Okay, uhali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 7 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022. Hapa niko ndani ya studio, napenda kukaribisha katika kipindi chako kile cha Amka na magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nyuma ya kamera nikiwa naye Ford Master, mezani naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba katika EPL leo Jumapili ni Manchester United versus Brighton, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Old Trafford. Okay, hapo katika habari picha tukiona hiyo ni Yanga Day, wanasema simeona. Hiyo ni Yanga Day, wanasema simeona. Hiyo ni show yafunika Manara noma. Hiyo ni Yanga 0 Vipers 2. Okay, naam. Tukiachana gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, tuingie kwenye zile gazeti za Hard News, tukianza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni mwanafunzi ahaha kulipa deni la shilingi 9 milioni Mloganzila. Okay, naam. Hapa nasema Rais Samia ataka mapato zaidi halmashauri. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5. Pia utapata taarifa kuhusu uteuzi majaji wazua gumzo. Hiyo ni wale wanasheria wanaotofautiana wakitaka wazi zaidi uteuzi wa mjumbe wa neki, mjadala mitandaoni. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa kwenye habari picha inasema kwamba faida hasara kwa wanaojenga miili kupata 6 party. Okay, taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. Naam. Hapa nasema je, wenza walioachana wanaweza kuwa marafiki? Okay, naam. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 13 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Tukiachana gazeti la Mwananchi mezani na kuleta gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha kwamba wanawake 10 walivyong'ara uteuzi mpya wa majaji. Okay, naam. Hapa nasema katika ripoti maalum majanga shuleni, madarasa matatu watumia chumba kimoja, vyoo hatarishi. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 4 uweze kujua ni wapi. Huyo ni mwalimu katika habari picha, huyo ni mwalimu wa mazingira, huyo ni mwalimu wa mazingira, afya na michezo katika shule ya msingi Kibaroni wilayani Mpwapwa, akiweza kuonyesha moja ya nyumba zinazotumika kwa makazi ya walimu shuleni hapo wiki iliyopita. Okay, hiyo ni madarasa matatu watumia chumba kimoja, vyoo hatarishi. Endelea kupata taarifa hiyo katika ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa 20 hapa utapata taarifa kuhusu huyo ni nani? Huyu ni mrimbwende kabisa hapa nchini Tanzania, nguli katika upande wa music wa Bongo Flava. Ni nani huyo? Ni Nandy, hana ugomvi na Zuchu. Okay, naam, huyo ni Nandy, hana ugomvi na Zuchu. Naam. Utapata taarifa pia kuhusu Majaliwa atoa ufafanuzi zuio la chakula kuuzwa nje ya nchi. Okay, pia Rais Samia aonya vigogo makusanyo katika halmashauri. Okay, naam. Nipashe tugeze nyuma upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba Simba jipangeni vizuri. Huyo ni nani? Ni katika kuelekea kilele cha Simba Day. Huyo ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema amejiandaa vizuri na tayari beki wao huyo mpya huyo ni Mohamed Kotal ameweza kuungana na wachezaji wenzake. Katika habari picha hapo tunaona huyu ni mshambuliaji mpya wa Yanga, huyo ni Stephane Aziz Ki akiweza kutambulishwa rasmi katika kilele cha sherehe za wiki ya wananchi. Hivyo Yanga African yafunika, lakini yaacha sintofahamu Manara kutambulisha wachezaji katika kilele. Okay, ripoti hiyo tunaachia kamati kuu ya TFF. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo hapa mezani, na yenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba majaribio ya CGL Molo tu Dar es Salaam mwezi ujao. Okay, naam.
Naye Chongolo awawakia wakandarasi wanaosuasua miradi. Naam, tukianza na habari picha hapa tunamwona huyu ni Rais Samia asema fedha za miradi zipo, ahidi mafanikio utekelezaji, ataka usimamizi thamani ya fedha. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kunako majaji 50 wateuliwa serikali awamu ya sita. Pia taarifa yote pale ukurasa wa 3. Nao viongozi shirika wa ushirika matatani rushwa shilingi 15 bilioni. Naye Kassim Majaliwa awahimiza uzalendo kuleta maendeleo. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Kusa amwaga sifa Sarafina. Huyo ni Kusa amwagia sifa Sarafina. Hapo kwa bwana Jofu aweze kujipanga, Kusa amwagia sifa Sarafina. Hiyo ni Habari Leo kurasa za nyuma. Kwenye habari picha hapa ni siku ya wananchi ya noga. Hapa hicho ni kikosi cha timu ya Yanga kwa ajili ya msimu wa kwanza 2022 2023 katika shamla shamla za kilele ya sikukuu ya wananchi. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Tanzania yapata medali ya shaba na madora. Tukiachana na hilo gazeti mezani na gazeti lako la Mzalendo. Mzalendo katika kurasa zake za mbele na inatujuza kwamba wadau wasema uteuzi wa Rais Samia umezingatia usawa na wa kijinsia kwa kuwa na 40% ni wanawake. Okay, hivyo uteuzi wa majaji 22 nao wazuta waleta gumzo ni uliofanywa na Rais Samia. Wadau wa haki za binadamu wasema amesikiliza kilio cha jaji mkuu, hivyo pia wasema utaongeza kasi ya usikilizaji kesi mahakamani. Wakili mkuu wa serikali apangiwa ujaji. Okay, tukiona hapo katika habari picha, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huko nako Kinana awaambia wagombea haki itaendelea CCM. Huyo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Kanali mstaafu Abdulrahman Kinana amesema chama kinafurahia na kinaridhishwa na mwitikio mkubwa wa wanachama wakijitokeza kuwania uongozi katika ngazi mbalimbali na wakihakikishia haki itaendelea. Okay. Naye Shaka atangaza maboresho vyombo vya habari vya CCM. Okay, naam. Hapa nasema kwamba athari ya tendo la ndoa na magonjwa ya moyo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 9 kwenye hili gazeti lako la Mzalendo. Mzalendo ugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa katika habari picha kabisa tukiona huyo ni Mane akoreza moto Manchester Munich. Huyo ni star Sadio Mane, juzi alianza vyema ligi kuu ya Ujerumani akifunga bao wakati Bayern Munich ikiibuka na nini. Ukizama ndani katika ukurasa wa 22 utapata mrorongo mzima kabisa kuhusu tetesi za mastaa wa soka majuu. Hapa chini tukianza na habari picha kwamba jana ilikuwa siku ya kilele cha wananchi, Yanga ikitambulisha mastaa ya wake. Hapo tunaona ni Yanga Sports Club wametimisha, hawa ni maplayer kuwepo Aziz Ki amekumbwa, Aziz Ki akiahidi makubwa, huku Makambo akitangazia vita Simba Sports Club. Okay, katika habari picha Meddie Kagere anasemaje? Simba kumuaga Kiaina Kagere. Huyo ni Meddie Kagere. Kiaina kivipi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. Naye Morrison aomba radhi mashabiki, hiyo akitaka katika kilele cha tamasha hilo. Bernard Morrison mzee wa kuwakera aliomba radhi kwa kitendo chake cha kuhamia Simba Sports Club. Alisema ilikuwa ni maisha ya mpira, yupo Yanga kwa sababu ni nani? Ukizama ndani katika ukurasa wa kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi kuhusu Bernard Morrison mzee wa kuwakela. Hapa wa Machinga, sauti ya wanyonge, kurasa zake za mbele Jumapili hii ya leo nao linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia azidi kuunganisha nchi, azindua barabara yenye urefu wa kilomita 528 Mbeya Tuchunya M Makongorosi versus Singida, ambayo itaunganisha mikoa ya Mbeya, Tabora, Singida na nchi za kusini na mashariki mwa Tanzania. Okay, na hapa sema Kadogosa aweka wazi mipango ya TRC, asema mwaka wa fedha 2022-2023 wamejikita kujenga, ukarabati na kuboresha miundombinu ya reli. Okay, hiyo ni Kadogosa. Hivyo ni kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kukuza biashara ndani na nje ya nchi. Naye Kassim Majaliwa awahusia watumishi wa umma kuzingatia maadili na majukumu. Okay, napendeza wa machinga. Tukizo nyuma pande michezo na burudani, najuza kwamba Yanga ya rara 2-0 na Vipers ya Uganda siku ya wananchi. Okay, hapa kwamba pesa zashindwa kumnusuru Uwoya, video zake za utupu kuvuja. Okay, huku nako Fenerbahce kutozwa faini na UEFA kwa kosa la kushangilia jina la Putin. Okay, hiyo ni klabu ya Fenerbahce ambayo shagaichezea Mbwana Ali Samatta, captain huyo wa Tanzania, sasa yapigwa faini na UEFA kwa kushangilia jina la Putin. Sunday News ndio gazeti ambalo hapa mezani lenye katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba stop infronting CSL project. Hapa nasema SGL to start operation next in January. Okay, the full story also can get it on page 3. Nam Sunday News kizo nyuma upande michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Changalawe sales bronze medal. Okay, huku Yanga weeks Dimax expel Bonda. Naam. Okay, The Citizen on Sunday ndo gazeti ambalo ninalo na katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba the scramble of seats as race to EALA holds up. It's among the nominations of new members of East African Register available has started admit angst over the behavior set by the same father states with Rwanda considering only degree holders. The full story also you can get it on page 2. Hapa katika habari picha inasema Tanzania told to invest in air pollution monitoring sensor. Okay. As the environment pollution continue to escalate, correct scientists has devised the adoption of anti-pollution measures like the users of the air quality monitoring season to counter long-term horizon effect amid growing concerns. The full story also you can get it on page 4. Na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumapili ikiwa tarehe 7 mwezi ni wa 8, baada ya kumaliza Yanga Day, hiyo ni siku ya wananchi. Basi tu watu nadhani wengine wanajiandaa make hapa kuwaweza kushabikia mahasimu wenzao kabisa hao. Make hao ni manguli wawili watani wa jadi hao wameweza kutangulia wananchi, basi wajiandae wengine tarehe 8 mwezi wa 8, nadhani itakuwa ni siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni siku ya Simba Day, siku ya mnyama, bila kusahau leo katika Jumapili hii ya leo kule katika tetesi za mastaa wa soka majuu kwenye EPL, leo ni Manchester United versus Brighton ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni kule Old Trafford. Kwa hiyo nikutakia weekend njema, hongereni wana Yanga na watakieni utulivu mzuri.